Sana mume wangu Abdillahi, kaka msafi.
Nakupenda pia mke wangu Aziza.
Leo mimi nimeolewa Aziza, ndoto yangu yatimia Aziza. Leo mimi nimeolewa Aziza, ndoto yangu yatimia Aziza. Namshukuru Manani kunijalia ndoa hii. Leo niko furahani kumpata Abdillahi. Namshukuru Manani kunijalia ndoa.
السماوات والأرض يخلق ما يشاء. يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله.
Oa Aziza Suleiman, Aziza bintu Suleiman Khalfan. Ni wale wawili mnakayowaona walioana siku hizo zilizopita, na leo imefanyika walima. Kwa hiyo faida ya walima tutaipata kupitia shekhe wetu Dr.
Kamilifu ni zake Allah, yeye mwenye ukarimu na msamehevu,
الحليم الستار،
mwenye upole, mwenye kustiri waja wake dhidi ya maasi yao,
مكور الليل على النهار وكل شيء عنده بمقدار،
mwenye kutoa mchana usiku ndani ya mchana na kubadilisha mchana kuwa usiku, na yeye ndiye mwenye kuyaendesha mambo yote.
حار في قضاياه العقول والأفكار،
Yeye ambaye katika iliyoyapanga yako sawasawa, yanaendana sambamba na akili na afkar, fikra za wanadamu.
كون الأكوان وقدر الزمان فلا يحتاج إلى أعوان وأنصار.
Yeye ambaye anaendesha mambo na nyakati na zama, wala yeye hahitaji chochote katika hayo.
يعلم دبيب النملة السوداء على الرمل في الليلة الظلماء،
Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekiona au anayeiona sisimizi nyeusi katika usiku wa giza, ikiwa juu ya jiwe leusi,
ولا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء ولا في قرار البحار.
hakijifichi chochote kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iwe mbinguni wala ardhini wala katika mapovu ya bahari au katika mabonde ya bahari.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Sawa iwe kati yenu yule mwenye kuficha mambo au mwenye kuyadhihirisha, kudhihirisha kauli yake. Yeye Allah anayajua yale kwa yule anayejificha usiku na kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يخلق ما يشاء ويختار.
Nashuhudia kwamba kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mmoja na ni mpweke katika uungu wake asiyekuwa na mshirika.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل الأنبياء الأطهار.
Na nashuhudia kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mjumbe wake, yeye ndiye nabii au kiumbe aliyotahirika na watu wake wa nyumbani waliotahirika, ziwaendee salamu na amani.
صل اللهم وسلم وبارك عليه وعلى آله وعلى أبي بكر في الغار.
Ee Mwenyezi Mungu, zipeleke ziada na rehema na amani kwa mtume huyo, yeye na swahiba wake Abu Bakri ambaye alikuwa ni swahiba wake wakati waliokuwa ndani ya pango.
وقبل أن أتحدث عن الوليمة
Kabla sijaingia kwenye mada yangu haswa na kuzungumzia kunako walima
وتعريفها في الإسلام
na kuufundisha walima, kuujuza watu ndani ya Uislamu
وعن شروط وجوبها وأحكامها،
na sherti za walima na hukumu zake,
أتقدم بأرق التهاني للعروسين،
ninaanza kuwapongeza maharusi hawa wawili walioana,
وأشكر نيابة عنهما وعن أهليهما
na nashukuru kwa niaba ya familia zao wao wawili na kwa niaba yao wao wawili.
الضيوف والمدعوين.
Nashukuru wageni hao walioalikwa, wageni watukufu hao.
أما عن الوليمة في اللغة
Ama neno walima kilugha
فهي مأخوذة من الولم،
inachukuliwa katika neno walmi,
وهو تمام الشيء واجتماعه،
maana yake ni kukamilisha kitu kwa mkusanyiko wa watu,
ثم صارت تطلق على كل طعام يعد في سرور حادث.
na inaingiliana na kuambatana na kile ambacho wanakirimia watu katika chakula, kile ambacho watu wanakula kwa furaha na kusherekea.
ولوجوب شروط الوليمة
Na kupatikana kwa sharti za walima,
اشترط العلماء ثلاثة شروط.
waulama wamezigawa katika nafasi tatu sharti hizo.
الشرط الأول أن تكون الدعوة من الشخص نفسه.
Sharti ya kwanza ni kwamba mtu mwenyewe kumpa mwaliko, mtu mwenyewe awe kamwalika mtu mwenyewe binafsi.
الشرط الثاني أن يكون الداعي مسلما بالغا عاقلا.
Sharti ya pili, awe mwenye kualikwa ni Muislamu aliyebaleghe mwenye akili.
الشرط الثالث
Sharti ya tatu
ألا تشتمل الوليمة على منكر ولا يستطيع تغييره.
ni kwamba walima hii wasiitumii katika mambo ya kuchukiza watu, wala watu wasichunguzi na kuzungumzia ubaya na kasoro zinazopatikana katika walima hii.
وأما عن أحكام الوليمة
Ama hukumu za walima
التي شرعها لنا الإسلام
ambazo ni sheria imetuwekea Uislamu
وحددها لنا،
na ikatusisitiza kwayo,
فالحكم الأول هو الحذر من الإسراف في الوليمة.
hukumu ya kwanza ni kwamba mtu kujihadhari kutumia israfu, kutumia kwa fujo katika walima huyo.
والحكم الثاني يشرع لصاحب الوليمة أن يدعو من استطاع من أهله وأقاربه.
Hukumu ya pili ni kwamba mwenye kualika walima ni kwamba awe na uwezo wa kuwaita watu wa karibu wa nyumbani kwake, jirani zake na watu wa karibu, hata wadogo wahudhurie.
ومن أحكامها أيضا
Na ingine katika hukumu zake pia,
أنه لا يجوز لصاحب الوليمة أن يخص الأغنياء دون الفقراء،
na haijuzu kama tunavyofanya wengi kwa mtu mwenye kualika au mwenye kufanya walima kualika matajiri tu wenye uwezo pasipo kualika hata mafakiri wale ambao hawana uwezo, kama tunavyofanya wengi wetu. Hii haijuzu katika Uislamu. Tusiwahusishi tu matajiri tukawasahau maskini.
وذلك من مبدأ أن المسلمون والمؤمنون إخوة.
Ni kwamba haya ni miongoni mwa mwanzo cha kuonesha kwamba Uislamu wao Waislamu wa kiume na wa kike, sisi wote ni ndugu.
ومن أحكامها أيضا
Miongoni mwa hukumu zake pia
استحضار نية تطبيق سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم،
ni kuhudhurisha nia ya kuendeleza suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
وألا يكون من مقاصد الوليمة الرياء والمفاخرة والسمعة.
na isiwi lengo la walima mtu kufanya kwa ajili ya kujifaharisha, kwa ajili ya kujionesha, kwa ajili ndani yake tukaweka kinyume na yale ambayo yako kinyume na dini ya Uislamu.
وأيضا من أهم الأشياء في أحكامها
Na miongoni mwa sharti zake, mambo yake muhimu au hukumu zake muhimu,
الحذر كل الحذر من التشبه بغير المسلمين وتقليدهم
ni kwamba wahudhurie wale ambao ni Waislamu na wasiokuwa Waislamu ili kuwapongeza na kuwapa mkono,
فيما يقيمون في ولائمهم من غناء وخلافه.
na wasitumie yale ambayo tunatumia kama sisi miziki na mambo ambayo yanakhalifu sheria.
وآخر حكم من أحكامها
Na hukumu ya mwisho katika hukumu za walima,
أن الإنسان إذا دعي من شخصين فأكثر
ama mtu atakapoitwa katika hao wawili au zaidi ya wawili,
أن يلبي أولهما.
ni kwamba awapigie vigeregere kwa furaha,
وبهذا نكون قد تكلمنا بعض الشيء
na kwamba kwa haya tumezungumzia baadhi ya mambo,
وعالجنا ما يخص الوليمة في الإسلام.
tukayazungumzia hasa yale ambayo yanahusu walima katika Uislamu.
وفي نهاية حديثي
Katika mazungumzo yangu ya mwisho,
لا يسعني إلا أن أتقدم بالشكر والعرفان
Na kwamba siwezi kutoka hapa nikamaliza mazungumzo yangu isipokuwa nimepata fursa hii kutanguliza shukrani zangu hizi za dhati
لكل من قام في تلبية الدعوة في هذه المناسبة السعيدة،
kwa kila yule aliyeitika wito huyu katika munasaba huyu uliokuwa wa furaha.
وأدعو الله سبحانه وتعالى
Na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala
أن يديم الأفراح على أهل هذين العروسين،
aidumishe furaha katika hawa wawili ambao wanataka wameoana kwa siku zilizoisha,
وأن يخلف عليهما بالخلف الصالح،
na Mwenyezi Mungu awakutanishe katika yale yaliyokuwa mazuri,
والعاقبة عندكم في المسرات.
na Mwenyezi Mungu akupeni mwisho mwema kwa yale atakayokufurahisheni.
وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Nakupenda sana mume wangu Abdillahi, kaka msafi.
Nakupenda pia mke wangu Aziza.
Leo mimi nimeolewa Mia Aziza, ndoto yangu yatimia Mia Aziza. Leo mimi nimeolewa Mia Aziza, ndoto yangu yatimia Mia Aziza. Namshukuru Manani kunijalia ndoa hii. Leo niko furahani kumpata Abdillahi. Namshukuru Manani kunijalia ndoa hii. Leo niko furahani kumpata Abdillahi. Mola wetu mkarima, Mola tujalie ya subira, Mola.
Mola wetu mkarima, Mola tujalie ya subira Mola.
Leo mimi nimeolewa Mia Aziza, ndoto yangu yatimia Mia Aziza. Leo mimi nimeolewa Mia Aziza, ndoto yangu yatimia Mia Aziza. Mume wangu Abdillahi, wendo wangu wa halali, nimeridhi zote hali nitazozikuta ndani. Mume wangu Abdillahi, wendo wangu wa halali, nimeridhi zote hali nitazozikuta ndani. Mola wetu mkarima, Mola tujalie ya subira, Mola.
Mola wetu mkarima, Mola tujalie ya subira Mola.
Leo mimi nimeolewa Mia Aziza, ndoto yangu yatimia Mia Aziza. Leo mimi nimeolewa Mia Aziza, ndoto yangu yatimia Mia Aziza. Nawashukuru wazazi kunipa mema malezi, na wakwe zangu vipenzi kunipa wangu mpenzi. Nawashukuru wazazi kunipa mema malezi, na wakwe zangu vipenzi kunipa wangu mpenzi. Mola wetu mkarima, Mola tujalie ya subira, Mola.
Mola wetu
Kaka msafi.
Nakupenda pia mke wangu Aziza.
Leo mimi nimeolewa Aziza, ndoto yangu yatimia Aziza. Leo mimi nimeolewa Aziza, ndoto yangu yatimia Aziza. Namshukuru Manani kunijalia ndoa hii. Leo niko furahani kumpata Abdillahi. Namshukuru Manani kunijalia ndoa hii. Leo niko furahani kumpata Abdillahi. Mola wetu mkarima, Mola tujalie ya subira, Mola.
Mola wetu mkarima, Mola tujalie ya subira Mola.
Leo mimi nimeolewa Aziza, ndoto yangu yatimia Aziza. Leo mimi nimeolewa Aziza, ndoto yangu yatimia Aziza. Mume wangu Abdillahi, wendo wangu wa halali.
Nakula ndizi ya mzuri ya nyumbani, walima na mtoto wa mjomba wali na nyama.
Karibuni sana. Huyo ni baba harusi. DJ tia nachi yao wacheze wote. Tia nachi baba harusi, baki kidogo hapo hapo na bi harusi. Leo Aziza Mwarabu anapelekana na Muhindi, inabidi kapigwe nachi. Inabidi Bi Aziza aserereke kidogo na mume wake, kama Wakongomani wanakuambia kamata mwenzako.
Igihugu cy'icyomanzi kimwe kitagira iwabo.
Hiyo ni ngoma ya kiasili, anaitwa Mama Husna. Hongera sana Mama Husna. Bila kumsahau Mama Asha kwa kweli. Bila kumsahau Mama Aisha, bila kumsahau. DJ tulia kidogo. Huyu anaitwa Isaka. Kuna wengine wameangaza angaza wanasema au sio yeye. Niliwaambia kama mtindo mmoja unachokesha, kuna neno ambalo anataka kutoa tuli moja kisha aanze mambo. Karibu.
Asante sana. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa kina mama siwasikii. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bila kuwakawizeni wala kuwachosheni, najua kuna wanaoshtuka kuniona hivi. Tajuza huyu jamaa amevaa majani nini? Hii ni mila za Burundi za nyumbani. Kwanza karanga ku Burundi ni vizuri sometimes kukumbuka na nyumbani, au sio? Unajua tumekuwa na tabia za kuiga sana Watanzania, kuiga wapi? Sasa kidogo na nyumbani angalau. Na Uislamu haukatazi mila. Mila inakubalika kabisa. Kwa hiyo hongereni sana dadangu Aziza na Abdullah. Lakini ni Abdullah? Abdullah. Abdullah. Mashaallah. Mmependeza sana kwa kweli. Mashaallah. Lakini nikwambie kitu kimoja. Namkumbusha kaka Abdullahi ajiepushe kuwa mekaniki, mke si uwanja wa ngumi, jitahidi kuishi naye kwa uzuri, familia tumekuamini, dada yetu tumekukabidhi, nenda ukamlee vizuri, dada Aziza azidi kunawiri, dada Aziza azidi kunawiri. Mashaallah. Basi kuna kasida iko hapa kwa ajili ya dada yetu Aziza tumemwandalia. Kidogo imechangika Kiburundi, kinyumbani, kivyote vyote. Na tumependa kufanya hivi ili kufurahisha sherehe zaidi inshallah. Kwa hiyo sijui kama tutapata nafasi hapa, vijana wangu watasogea hapa. Sijui tutapata nafasi.
Kupendeza Isaka Ibrahim narudi kwa mara nyingine tena.
Mtazame mama harusi huyo anaingia sasa, mtazame baba harusi huyo anaingia sasa. Mashallah wamependeza, wapeni njia jamani, Wanavyoringa wapeni njia jamani, kwa kweli mmependana muda mrefu. Wabaya waliwasema eti hamtoana, na leo wanang'arika, Allah kuyatimiza. Rabayemi uko baberewe, rabayemi uko bashajije, nukuri baratera igomwe, nukuri barabereye ijisho, imiryango iranezerewe, abavyeyi barishimye, abageni baje kubakandi, Imana irabishima cyane.
Na mama harusi, simameni mwatunze. Hizo zote ni asili za unaona warika za waokotee watambaji hawa hela yao. Anaomba baba harusi. Uchungu wa mama.
Mtoto kwa mama kamwe hakui, hata kama mkubwa una umri gani, kwa mama ukifika waweza deka.
Hata Abdullahi na Bi Aziza.
Ingekuwa kwetu,
Huyu anaitwa Isihaka.
ungemlilia mama. Ingekuwa kwetu, ingekuwa kwetu, kwetu ni nyumbani,
Asante sana. Huyu anaitwa Isihaka, hongera sana.
ungemlilia mama kweli, lakini ndio hivyo ungemlilia mama. Nenda ujenge salama biharusi, ungemlilia mama. Mama ni mama, mama ni mama, ungemlilia mama.
Hongereni sana. Isihaka huyo. Aziza.